Ebana, tumetembea kama kilomita 50 kutoka Ruangwa mpaka Matema Beach ambapo kuna chuo cha uinjilisti. Leo kuna mahafali ambayo ni mahafali ya 29. Hii inaitwa Master TZ. Kazi yetu ni kuripoti habari mbalimbali ambazo zinatokea nje ya Busokelo na ndani ya Busokelo.
Ndugu zangu wainjilisti, mnarudi sharikani mkitambua ya kwamba sharika hizi zimegharamia sana kwa kweli, pamoja na umasikini wao kuwasomesha. Zimegharamia sana kwa kweli, wamejinyima mambo mengi. Na nyie nendeni sharikani mkaungane na watumishi wenzenu walioko kule kwenda kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, mkishirikiana na wachungaji, wazee wa kanisa na viongozi mbalimbali walioko kule. Katika utumishi utahitaji kuheshimiana. Tunawaheshimu hata wazee wa kanisa, kwa sababu pasipo wazee wa kanisa tuwezi kutumika. Lakini kumbuka kwamba mnakwenda kumtafuta wainjilisti wenzenu pia waliotangulia. Nendeni mkashirikiana nao na kwenda kuheshimu. Naomba msiende kwenda kuwa wanaharakati ndani ya dayosisi ya Konde na dayosisi zingine. Nendeni kwenda kuwa watumishi. Epukeni mbali, kukaa mbali na kuwakwepa kama ukoma, kama korona, wachungaji wagomvi na wakorofi wasioheshimu mamlaka iliyo juu yao. Narudia tena, waepukeni na kuwakwepa kama ukoma na korona wachungaji ambao watawafundisha kutotii mamlaka ambayo iko juu yenu. Mkiwafuata hivyo kama wao wanaofanya, kwa kweli mtakwenda kutumbukia kwenye shimo. Siku hizi na hasa kipekee ndani ya dayosisi ya Konde, kuna wachungaji ambao wanadhani kwamba walijiweka wenyewe tu. Hata mwingine akasema kwamba askofu huyu alinibariki, kwani hii huduma ilikuwa ya kwake. Sawa, alinipatia Mungu, ni sawa alikupatia Mungu, lakini kwa nini Mungu akushuka akuwekea mikono? Kwa nini Mungu akushuka? Anatumia wanadamu tena wadhaifu kukuwekea mikono wewe utafanyike kuwa mtumishi. Ukiwadharau kwa kweli ujue kwamba mwisho wako haujawa salama. Na wachungaji ambao wanaasi mamlaka ya askofu, wanaomuona kwamba askofu si kitu kwao, na waonea huruma sana, kwa sababu hawalijui wanaolifanya. Njia yao imejaa utelezi na giza. Njia yao imejaa utelezi na giza. Hawalijui wanaolifanya. Ni sawa na mtu yule anayemdharau baba yake aliyemzaa, eti kwa sababu yeye kasoma, eti kwa sababu yeye labda ana nafasi yote, lakini baba ni baba, mama ni mama. Mimi na mama yangu ana mwili mdogo sana kwa kweli kuliko mimi. Tukiongozana na mama yangu huwezi kuamini kama amenizaa, lakini nikikutana naye natamani nipige magoti na kusema mama shikamoo, kwa sababu bila ya yeye mimi nisingeweza kutokea. Askofu aliyewekea mikono kwa neema yake Mungu, mkimdharau, njia yenu kwa kweli inakuwa ngumu zaidi. Ninawaambia wainjilisti, mnaporudi kwenye utumishi wenu, siku hizi watumishi wamejaa uongo sio kwa kawaida. Yaani wanaongopa hata kitandani, hata kwenye ndoto wanaongopa. Na watumishi wanapofika hapa, maana yake Roho wa Mungu amewaacha, wamebaki peke yao. Mahubiri yao ni kuongopa, ni kuchonganisha tu, ni kuwapoteza Wakristo, kuwapeleka kwenye giza badala ya kuwaleta kwenye nuru. Na wengine wanadhani kwamba dayosisi hii ni ya Mwaikali. Mimi ni nani? Mimi si kitu. Lakini dayosisi hii ni mali ya Bwana Yesu aliyeifia pale msalabani. Ni mali ya Bwana Yesu aliyelipa gharama kwa ajili ya kanisa hili. Kwa hiyo unapolivuruga kanisa lake Mungu, Mungu naye hataacha kuvuruga wewe. Maana unaharibu kitu ambacho yeye amekitolea gharama, alafu ukaona kama ni cha kawaida tu. Ndugu zangu wainjilisti, epukeni kwenda kujiingiza kwenye makundi ya vurugu, hamtafika popote.